Naam, Rais Dr. John Magufuli amekemea vitendo vya uvunjifu wa maadili vinavyofanywa mchana kweupe na kuongozwa zaidi na wasanii ambao wengi wamekuwa wakicheza utupu, huku mamlaka husika zikishindwa kuwachukulia hatua stahiki kwa vyombo vya utangazaji vinavyoruhusu picha za aina hiyo kurushwa hewani. Mwenyekiti huyo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ametoa kauli hiyo wakati anafungua mkutano wa 9 wa jumuiya ya wazazi ya chama hicho ambayo ipo kwenye mchakato wa kuchagua viongozi wake mjini Dodoma. Nurdin Selemani anatufahamisha zaidi.
Ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Jakaya Kikwete mjini Dodoma, ambapo mkutano wa 9 jumuiya ya wazazi unafanyika. Mgeni rasmi hapa ni mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais Dr. Magufuli, anayetuma ujumbe mzito kwa wizara ya husika pamoja na TCRA.
Kuna baadhi ya maadili yameanza kupotea, yanaanza polepole, na nyinyi jumuiya ya wazazi ipo kwa ajili ya kukemea haya. Huwa mara nyingi mimi ni mshabiki mzuri wa miziki. Kila ninapofungulia miziki, ukitaka kuwaona wanaocheza utupu ni wanawake, wanaume hapana. Kila ukifungulia muziki, wanaume wanacheza wakiwa wamevaa. Sana sana wataacha kifua tu uonekane kama ni six parts au na kadhalika. Lakini wanawake si wote, lakini baadhi yao walio wengi wanaachia viungo vyao. Ninyi kama jumuiya ya wazazi, imefika wakati wa kukemea mambo haya. Tunawafundisha nini watoto wetu? Tunapenda miziki, lakini hiyo ndiyo miziki tu ya kucheza?
Dr. Magufuli pia akatumia nafasi hii kuwakumbusha wajumbe kuchagua viongozi kwa ubora wao na si kushawishiwa kwa namna yoyote ile, huku mwenyekiti anayemaliza muda wake Abdallah Bulembo akisifia vita vya dawa za kulevya vinavyopiganwa hapa nchini.
Mmetoka hapa kuja kuangalia mustakabali wa jumuiya ya wazazi. Nataka niwaeleze kwa dhati na kwa uwazi kabisa. Msikubali mtu akuchagulie mtu. Usikubali mtu akuchagulie mtu. Mimi ndiyo mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi. Nilichaguliwa na wanachama, sikuchaguliwa na mtu. Msikubali pesa zikawachagulia watu.
Haya madawa ya kulevya kwa kiasi kubwa yamekuwa yakiathiri nguvu kazi ya taifa, hivyo kutishia mustakabali wa taifa letu kiuchumi, ulinzi na usalama, kwani huwezi kupata wazalishaji mali na walinzi wa taifa ikiwa vijana ni goigoi kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Tunatambua vita hii ni ngumu na nzito, lakini ulijitoa muhanga kutokana na upendo, uzalendo ulionao kwa taifa lako. Nitoe wito kwa viongozi watakaochaguliwa leo kuunga mkono juhudi hizi ambazo kwa hakika ni sehemu muhimu ya wajibu wa jumuiya ya wazazi.
Jumuiya zilizopo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM zinakamilisha chaguzi zake, ambapo walianza Umoja wa Wanawake Taifa UWT, Umoja wa Vijana UVCCM, na sasa imekuwa ni zamu ya Jumuiya ya Wazazi.